Naam, na umewadia wasaa kupata taarifa za teknolojia kutoka kwake BMJ Muridhi. BMJ, una yapi uliotuandalia leo?
Naam, Maria, ni kwamba kampuni ya mawasiliano ya Safaricom yenye makao yake makuu nchini Kenya inatarajiwa kutangaza mipango yake ya kuanzisha huduma ya pesa inayojulikana kama Mpesa ya kutuma fedha katika soko la nchi jirani ya Ethiopia. Na muhimu sana ni kwamba Maria, kuna mazungumzo ya hali ya juu ambayo yanaendelea kwa ngazi za juu kuhusu mipango ya kampuni hiyo ya Safaricom kuingia kwenye soko la Ethiopia na yanaendelea na ni chini katika mataifa yaliyo chini ya jangwa la Sahara itakuwa ni nchi ya kwanza kabisa kuingia katika nchi hiyo kutoa huduma zake, ambayo kufikia sasa imekuwa na sera ambazo kwa muda mrefu hazikuunga mkono makampuni ya nje kufanya biashara ndani ya nchi hiyo ya Ethiopia. Shirika la habari la Reuters limenukuu vyanzo viwili vya habari vikisema kwamba Mpesa ambayo ni huduma maarufu sana nchini Kenya na katika baadhi ya mataifa jirani huenda ikaubadilisha kabisa uchumi wa Ethiopia kwa kuwawezesha raia wake kubadilishana pesa kwa kubonyeza tu kwenye simu na kuacha kutegemea sana mfumo wa benki ambao mara nyingi umekumbwa na changamoto za kila aina. Hii inatajwa na wachambuzi, Maria, kama moja ya hatua muhimu za kuimarisha sera ya uchumi ya waziri mkuu mpya wa Ethiopia Abiy Ahmed dhidi ya msimamo wa muungano unaotawala, ambayo huduma ya Mpesa ilianzishwa nchini Kenya mwaka 2007 na imekuwa na mafanikio makubwa ikiwa na watumiaji wasiopungua milioni 20. Na huduma hii sasa inawawezesha wateja kuhifadhi pesa zao, kupata mikopo na hata kununua bima kupitia taasisi na benki zingine. Na vyanzo vya habari vimeambia Reuters kwamba Safaricom itashirikiana na shirika la mawasiliano la Ethio Telecom katika nchi hiyo ya Ethiopia na huenda ikawafikia takriban watu milioni 100 kwenye nchi hiyo. Ni hayo tu kwa sasa, Maria, anarejea kwako.
Shukran sana BMJ kwa taarifa hiyo na kushukuru mtazamaji kwa nasi siku ya leo. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.